Bwana, sasa twende straight kwenye kwa utaratibu ketu. Bwana, juzi kati hapa kulikuwa kuna story mingi sana zilikuwa zinapigwa kwenye mitandao wapi na wapi. Ukutana na clip la mwanao Mandonga. Akasema yeye bwana hajawahi kupigana na mtu anaitwa Shabani Kaoneka. Hamjui kwanza ni nani huyo. Hana kumbukumbu naye. Nchi hii amesema amewahi kupigana na bondia mmoja tu ndo ambaye alimpiga. Hilo Shabani Kaoneka huyo. Amesema kuna bondia mmoja yuko Gongo la Mboto ndo alimpigaga. Ila huyo Shabani Kaoneka hamjui, atakuwa tu bila shaka anatafuta umaarufu. Hebu tumsikie kwanza Kaoneka mwenyewe, kwani Kaoneka mwenyewe anasemaje?
Kwa vitu alivyoongea yeye, umeona kwamba mimi nijui wala hana kumbukumbu kama kapigana bondia kama mimi. Kwa mimi hapa, kwa sababu najua mchezo wa ngumi jinsi ulivyo, kwa yule huenda aliathirika kichwani, sababu ngumi ni mchezo hatari na mimi nilimpiga kichwani. Kwa hiyo pengine akawa kweli amesahau kutokana na kipigo alichokipata. Kwa hiyo hilo sio jambo la kushangaza sana.
Haijakuumiza ambapo sasa hivi still kama jamaa anazidi kama kuwa anakukataa kwa sababu yeye hajawahi kutoa shout out kwa upande wako wewe. Ni kama anakukataa sasa hivi, kashapewa gari la kwanza, sasa hivi tena kapewa gari lingine, kashinda Kenya. Ni kama upepo wa mabondia amesema anao wewe peke yake nchi, hakuna bondia zaidi yake yeye. Hii haiwaumizi kwa upande wa nyinyi mabondia? Kwa mfano kama wewe ambaye ushaipigana naye.
Kwa binafsi kwangu mimi hapa hainiumizi kwa sababu ni bondia ambaye yule namfahamu, ni bondia wa kupiga kelele sana, umeona. Kwa hiyo labda kwa wengine, lakini kwa mimi hakuna chochote kinachoniuma kuhusiana na yeye, hata pendege.
Na Mandonga kasema ukimsema vibaya anachukua nachukua nyota yako naitumia.
Nyota yake.
Okay?
Ukimsema vibaya Mandonga anachukua nyota yako na kwenye love sentence anakuja nayo.
Anaitumia.
Utamwambia nini?
Sema Kaoneka katisha sana. Nimependa majibu yake.
Amepiga kichwani wewe.
Amesema kumbukumbu zimepotea kidogo. Amesema hata Mandonga apewe ndege. Yeah, mind ala noma.